Elimu yangu mimi ni darasa la saba. Kwa hiyo baada ya kumaliza darasa la saba nilianza tu na maisha ya hapa na pale. Kwa hiyo mimi nimepitia sehemu mbalimbali, nimekuwa hotelini, nimekuwa kwenye maduka. Baada ya hapo nikaenda kujifunza kushona nguo. Nikatoka kwenye kushona nguo ndo nikakutana na mtu mmoja hivi alikuwa anatengeneza viatu vile vya kushona vile vya shanga. Kwa hiyo ndo mahali ambapo hii safari yangu ya kutengeneza viatu ilipoanzia mwaka 2009 sasa.
Wakati we kijana unazunguka na vyeti kutafuta kazi, unaenda ofisi mbalimbali kutafuta kazi na vyeti vyako, watu wengine wakiendelea kubuni miradi mbalimbali, watu wakizindua magari. Sasa leo Ayo TV tumefunga safari kutembelea vijana wajasiriamali ambao wanajishughulisha na utengenezaji wa viatu pamoja na bidhaa mbalimbali. Kipi ambacho kimewasukuma na zipi changamoto zao ambazo wanakutana nazo katika shughuli zao hizi. Hii ni ripoti ya Ayo TV kutoka Manyara. Mimi naitwa Charles Mangwe.
Naitwa Amedeus John Sechu, ni wajasiriamali ambao tunatengeneza viatu mbalimbali, tupo wanne na ofisi yetu au kiwanda chetu kidogo kinaitwa Sechu Original Product ambacho kinajishughulisha na bidhaa mbalimbali za ngozi, viatu pamoja na mabegi na mikanda. Nilianza nikitengeneza culture. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, watu wa kutengeneza culture wakawa ni wengi sana, kiasi kwamba lile soko la culture sana lenyewe likawa halina maslahi zaidi. Kwa hiyo mimi nikaamua kubadilika na kuja kivingine. Mimi nahisi kwangu itakuwa ni kipaji, kwa sababu kitu ambacho nimejifunza ni kidogo sana na kwa muda mfupi, lakini vitu ambavyo navifanya ni tofauti na vile ambavyo nilijifunza, kwa sababu hata wote ambao walinifundisha mwanzo wakati nikianza hawajafikia kwenye level ambayo mimi nimeifikia ya kuanza kutengeneza viatu vya kufunika mguu wao, wamebaki bado kwenye kutengeneza culture. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakipenda. Sifanyi sana kwa ajili ya kupata mafanikio, lakini nafanya kwanza napenda kazi yangu. Nasikia vizuri nikiwa natengeneza kitu, nikitengeneza kitu nafurahia kile ambacho nimekitengeneza, lakini pia nawaza namna gani naweza nikawafanya watu wengine wasihaso katika kutafuta maisha, vijana kama mimi, kwa sababu na mimi nimepitia changamoto nyingi sana mpaka kufikia hapa. Kwa hiyo natamani sana kuona kwamba itafikia sehemu niweze kuwafanya watu wengine waweze kupata kitu ambacho kinaweza kikawafanya wakaendeleza maisha kawaida bila kupata changamoto kwenye shughuli ambazo wanatafuta kufanya.
Mtaji ambao ulianza nao katika shughuli ya utengenezaji wa viatu ilikuwa ni kiasi gani?
Kwa mkoa wa Manyara nilivyokuja, maana naongelea 2015.
Manyara umekuja mwaka gani?
2015 nimekuja Manyara. Na wakati nimekuja Manyara kiukweli hali ilikuwa nzuri na ilisababishwa na hali ya maisha ya sehemu ambayo nimetoka, kutokana na kwamba nilitokea Moshi.
Wakati huo umetoka wapi?
Na kule Moshi kidogo biashara ilikuwa ni ngumu ya viatu vya culture. Kwa hiyo nikasema ngoja nitafute sehemu nyingine ambayo itakuwa kidogo ina uafadhali au hamna watu wengi sana ambao wanatengeneza hivi viatu, ndio nikaja Manyara. Sasa nilipokuja Manyara kidogo changamoto ilikuwa ni mtaji, lakini pia na vitendea kazi sikuwa navyo. Lakini kutokana na kwamba kazi nilishaifanya kwa muda mrefu kuanzia 2009 mpaka 2015, kidogo nilikuwa na uelewa wa kitu ambacho nakifanya, lakini naamini kwenye kile ambacho nakifanya kwamba nikipata hela kidogo kwa jinsi ambavyo naijua kazi yangu, naamini kabisa itanipigisha hatua. Kikubwa tu nipate wateja wa kununua kwa jumla ili niwe nafanya kazi kila siku kuongeza ile pesa ambayo ninayo kidogo. Kwa hiyo nilivyokuja Manyara nikapata hela kidogo, hata sikuwa na hela, lakini nilikuwa na hela ya kukodi chumba. Mwanzo sikuwa niko hapa, nilikuwa niko kule chini mjini. Kwa hiyo nikakodi chumba ambacho nililipa miezi mitatu, ilikuwa ni 50,000 kila mwezi, nikalipa 150,000. Sasa hiyo sikuwa na hela, lakini nilikuwa na wateja wawili ambao walikuwa wanaelewa kazi ninayoifanya na walikuwa ni wateja wa kuuza viatu hivi, wa Masai wawili. Nikawaambia sasa mimi nahitaji kuwatengenezea viatu ili msiende kuagiza Arusha, mimi naombeni mnipe advance. Kila mmoja anataka pesa 30. Kwa hiyo nikawaambia wanipe advance ya vile viatu ambavyo wanavihitaji. Wakanipa advance, kila mmoja akatoa advance ya viatu nusu ya vile 30, nikawa na jumla ya pesa 60 natakiwa kutengeneza. Kwa hiyo ndo nilianzia hapo na ile advance ambayo walinipa, nikatengeneza, nikawapa kila mtu pesa 15, wakanipa hela nyingine, nikaenda nikatengeneza tena, nikawapa, nikaanza sasa mtaji wangu ambao nakumbuka nilikuwa na kama 180,000, ambayo ndo ni kama ndo nilianza nayo, ndo mtaji ambao nilianza nao mpaka hapo mahali nilipo kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi mtaji ni sio mkubwa sana, lakini kiasi ni afadhali tofauti na kule nilikotoka, kwa sababu hata bidhaa hata vitendea kazi ambavyo ninavyo sasa hivi sikuwa navyo mwanzo, kama mashine na baadhi ya vitu vingine ambavyo ninavyo. Kwa hiyo nikipiga mahesabu ya mtaji ambao ninao kwenye kuendesha shughuli yangu mpaka sasa hivi ni kama milioni 3 hivi nafika.
Na bidhaa zako ambazo unatengeneza, wateja wake wakubwa hasa wanapatikana wapi?
Wateja, kuna changamoto kidogo kwanza ya uelewa wa bidhaa za ngozi.
Kwa sababu viatu kama sasa hivi tumejiwekeza sana kwenye kutengeneza viatu vya shule. Kwa sasa hivi tumejinani sana kwenye viatu vya shule. Sasa katika kuweka kwenye viatu vya shule, changamoto kubwa inakuja sana kwa wateja kuanza kuamini kwamba hivi viatu tunavyotengeneza ni vya ngozi kweli. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni ngumu kuweza kumshawishi mteja mpaka aamini kabisa kwamba viatu ambavyo unatengeneza ni vya ngozi original na sio ile ngozi ambayo sio original. Kwa hiyo tuna changamoto kidogo ya kupata wateja, lakini target yetu kubwa ni kwamba tuende kwa shule zile ambazo ni za international au shule zingine tuweze kupata wateja ambao watakuwa ni permanent. Kwa mfano kama shule ikiamua kukupa order, wanafunzi wao wanachukulia shuleni moja kwa moja. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa, lakini tunategemea wateja wetu wakubwa wakawa ni hao wa kwanza ni wa shule, alafu wengine watakuwa ni wale wa mtaani ambao watakuwa hawanunulii shuleni.
Tunaona hiki ni kiatu tayari hapo unatengeneza, sio?
Ndio.
Hiki kina
Kama ni kimoja tu hakichukui muda mrefu sana. Ukipiga mahesabu ya haraka haraka ni kama lisali moja masaa mawili.
kinakamilika.
Kuanzia kuchora ngozi mpaka kufikia hatua ya kwamba umeshaweka kwenye soli. Kama kiko kimoja tu. Lakini sasa kwa sisi huwa hatutengenezi kimoja.
Kwa siku nyinyi mnatengeneza vingapi?
Kwa siku inategemea na jinsi ambavyo tutakuwa tumeanza, lakini kama tutaanzia mwanzo wa kuchora ngozi mpaka kumaliza kwa jinsi ambavyo tulivyo mpaka sasa hivi, kwa sababu bado vijana wengine ambao tuko nao bado hawajakuwa na uwezo kidogo kwenye shughuli mbalimbali za hapa, ni kama vile ndo wanajifunza. Kwa hiyo inachukua kidogo muda, tunatengeneza kama pea 5 au pea 7 kwa siku moja ambazo za kufunika mguu.
Hii biashara ya viatu imebadilisha maisha yako kwa kiasi gani?
Yaani tuseme ndo msingi wa maisha yangu. Kiujumla ndo kazi ambayo yaani sina kazi nyingine zaidi ya hii ambayo naifanya. Na ninaamini kama tutafikia malengo ambayo tuko nayo, sio mimi tu ambayo nitafaidika nayo, pamoja na vijana ambao niko nao na wengine ambao watakuja. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba ikifikia hatua tumepata oda za shule 2 3, na uwezo wa kuwa na vijana zaidi ya 10 na wote wakawa wanaishi maisha mazuri na bila kuwa na shida ya aina yoyote. Kwa sababu ni kazi ambayo inahitaji kukaa sehemu moja, lakini pia unahitaji kutuliza akili kwenye kuifanya, lakini pia yule ambaye anakuja kwa ajili ya kujifunza, lengo lake la kwanza lisio kupata pesa. Lengo lake la kwanza liwe kujua kile ambacho, kwa sababu ujuzi ambao mimi nitamfanya ujue hautakaa uishe zaidi tofauti na hiyo pesa ambayo atakuwa anaiwaza yeye. Kama atakuja kwa ajili ya kupata pesa, mwisho wa siku akiondoka na hajajua chochote, ile pesa itakuwa haipo tena. Kwa hiyo cha kwanza kabisa lazima mtu afocus kwenye kujua. Ajue kwanza kile ambacho anakifanya. Alafu baada ya kujua ndo ajue baada ya kujua sasa napata faida hapa, au kama sipati basi nifanyeje ili niweze kupata faida zaidi tofauti na hii ambayo naipata wakati nikifanya kazi hapa.
Hiki kiatu kikikamilika ni bei gani unauza?
Ni 25,000 kwa bei ya rejareja na 18,000 kwa bei ya jumla, ambacho hicho ni cha mwanafunzi. Lakini kwenye vile ambavyo ni va nani vile staff shoes ni 45,000 mpaka 50,000 kikamilika. Utokaji wake sasa changamoto inakuja hapo kwenye kupata soko, kwa sababu sio rahisi, yani tunahitaji nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba watu wanaelewa ni nini ambacho tunakifanya, lakini pia waelewe uimara na ubora wa vile ambavyo tunavitengeneza. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa hiyo ya kuweza kuwafanya watu wakaamini viatu vyetu tofauti na viatu vingine. Changamoto kubwa ambayo tunapatana nayo ni kupata lasti miguu mbao ili tuweze kutengeneza bidhaa tofauti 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 na hizi tunatengeneza za shule tu, lakini pia vitendea kazi, kwa sababu asilimia kubwa tunatumia mikono na kuna baadhi ya sehemu ambayo inafaa tutumie mashine. Kwa mfano kama kuchonga ngozi ilikuwa inatakiwa tuchonge kwa mashine, kwa sababu ni sehemu ambayo inatengeneza muonekano mzuri wa kiatu wakati unamalizia kwenye kutengeneza, kama finishing ya hapa. Ukiwa na mashine ya kuchonga ngozi kabla hujakunja na kuunganisha jinsi ilivyo, inatengeneza kile kiatu kinakuwa kwenye muonekano ambao unakuwa ni mzuri.
Sasa hivi mnachonga kwa kutumia nini?
Sasa hivi tunachonga kwa kutumia mkono. Sasa kwa kutumia mkono kidogo inachukua muda mrefu. Na ndio maana unaona kwa siku tunaweza tukatengeneza pea 5 mpaka pea 7, kwa sababu kitu kinachosababisha ni sehemu kubwa tunatumia ni ya mikono. Sehemu ya mashine ni moja tu ambayo ni ya kushona. Hata kwenye kuweka kwenye ngozi, kwenye soli, tunatumia jiko la mkaa. Kitu ambacho bado na chenyewe tuko loko sana. Ingetakiwa tuwe na mashine ambayo ni kama oven ya kuweka, unaweka inapata moto ukitoa. Kwa hiyo kidogo inakuwa sio nani pia. Lakini kwenye kukandamiza pia huwa kuna mashine inatumika kwa ajili ya kukandamiza. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo tunakutana nazo na zinatufanya tunatengeneza labda chini ya kiwango, kama sio chini ya kiwango basi kwa kutokutumia muda mfupi kwenye viatu vingi.